Anatembea anazindua barabara ambayo zimekwama. Anasema ati sasa mimi kazi itaanza. Hakuna kazi inaanza. Hata mabarabara ambayo alizindua kama naibu wa rais anazidi tena aenda kuzindua. Kazi yake ni kuzindua tu. Hata ile ya miradi ya county yeye anazindua. Anazindua, anafanya kazi. Sasa hiyo barabara tunataka ijengwe. Kwa pande nyingine, umesikia vile Kalonzo amesema kule jana, hata leo nimeongea kabla sijakuja hapa, niliongea na gavana Wavinya. Alikuwa analia machozi vile watu wamevamiwa kule Mavoko, manyumba zao imebomolewa, makanisa zimebomolewa, mashule zimebomolewa. Na wakati hii ya El Nino kuna mvua ambayo inanyesha na watu sasa wanakaa pale hawana mahali ya kulala. Hiyo ni kitendo cha unyama. Hiyo ni kitendo cha unyama na sio mtu mwingine, Ruto mwenyewe ndiye alitoa amri ati hao watu watolewe. Wewe unatoa watu ambao wamekaa mahali mahali kwa muda hiyo yote, wanaenda wapi? Kama watu mpaka watolewe, mpaka kwenda wapewe mahali ya kukaa, manyumba ijengwe kule sawa sawa, ndio watolewe. Lakini binadamu hawezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto yake kwa sababu ya mali ya kampuni. Hiyo ni unyama, tunalaani vikali kabisa. Na tunasema hatua ichukuliwe, hao watu wajengewe manyumba yao sawa sawa na serikali. Wanaongea juu ya mambo ya affordable housing, warudishwe wajengwe manyumba yao wakae sawa sawa wakati hii ya shida ambayo iko hapo wakati huo. Neno langu la mwisho ni mambo ya manake, kuna maneno sitaki kuongea sana manake Kalonzo wana kikao wanaendelea, na nikisema mingi watasema Raila anaharibu mambo. Kwa hivyo lakini kuna kitu ambayo hao jamaa wanafanya ambaye inakera. Hao jamaa sasa wameingia kuharibu yale viungo vya serikali. Tuko hapa, serikali ambayo tuko naye hapa una ujenzi ya utatu. Kuna serikali kuu, alafu kuna bunge, alafu kuna mahakama. Sasa bunge, serikali, bunge inatakana itengeneze sheria. Serikali inatumia hizo sheria kutawala nchi. Alafu mahakama inahakikisha kwamba serikali kuu inatekeleza sheria, haivunji hizo sheria. Sasa yale ambayo inafanyika hapa ni serikali kuu inataka sasa kuteka nyara hizi viungo viwili, yaani bunge na mahakama. Kitu inaitwa state capture of the legislature inaendelea katika taifa letu siku wakati huu. Bunge sasa imehasiwa, bunge imekuwa hanisi, bunge tayari makende imefinywa, haiwezi kufanya chochote. Bunge ambayo tuko naye sasa hawezi kuzaa wala chochote. Maanake sasa amri inatoka kule Ikulu. Amri ikishatoka Ikulu inaletwa tu hapa kwa bunge kupiga stamp, inapita bila kupingwa. Hata wabunge hawapewi nafasi ya kujadili mswada ambaye inakuja huko. Wanasema ati muda ni kidogo, ati hii sasa kila mbunge apewe dakika tano tano. Naongea dakika tano tano. Dakika tano tano tunaweza kusema nini? Sheria gani? Haraka haraka anasema baadaye ati yule ni the mover be called upon to reply. Alafu wanapiga ai ai, hiyo ndio kazi yao tu. Na mara kwa mara wanapewa, unasikia mwingine amepewa ati anaenda safari, mwingine ameenda Amerika, mwingine ameenda huko Ulaya, mwingine ameenda Australia. Hiyo wanarushwa, wanapewa. Mikutano yao inafanya.